Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT limedhamiria kuanzisha mpango wa kukodisha matrekta na baadhi ya zana za kilimo kwa wakulima wilayani Hanang mkoani Manyara ili kuwawezesha wakulima hao kuongeza uzalishaji utakaoendana na sera ya taifa ya uchumi wa viwanda. Akizungumzia mpango huo wilayani Hanang mkoani Manyara, meneja wa matrekta na zana za kilimo wa kampuni tanzu ya SUMAJKT Luteni Kanali Andrew Mkinga amesema mpango huo utasaidia kuwainua wakulima wasioweza kumudu gharama za kununua trekta na baadhi ya zana za kilimo katika kilimo chao. Kwa upande wake, afisa wa zana za kilimo wilayani Hanang Andrew Sianga amesema kwa sasa wakulima wengi wilayani humo wana mashamba makubwa na kudai kuwa mpango huo wa SUMAJKT umekuja katika kipindi mwafaka.
Kwa kituo hiki cha Katesh na lengo tuliolipanga, tuna imani kubwa tutaleta mchango mkubwa sana, kwa sababu tunajua mazao ya kilimo ndiyo malighafi za viwanda, na huko tunakokwenda sasa tulime kwa tija zaidi. Hakuna sababu ya mkulima mmoja mmoja, kila mkulima anunue trekta. Mkulima atakuja kukodi trekta, litamlimia kulingana na hekta au ekari alizonazo.
Pawatili haziwezi zikamudu yale mashamba. Kwa hiyo wakulima wengi wamehamia kwenye matrekta makubwa, na sasa hivi mahitaji ya matrekta makubwa ni makubwa zaidi kiasi kwamba inafikia point mkulima anataka kupata trekta sasa inakuwa ni shida. Kwa hiyo watakapokuja hawa watasaidia mrundikano wa wakulima kwa trekta moja. Zitakapokuwa